Kimya tunapoenda kusikia maneno yako ya uzima. Baba, hata mimi mjoli wako, mtumwa wako, nasimama mbele ya watu wako wa thamani. Naomba Mungu ukasimame pamoja na mimi, ukanitumie Jehova kama chombo chako kiteule. Wewe Mungu ukaseme na watu wako, wewe Mungu ukaseme na baba huyu na mama huyu na kijana huyu na binti huyu, kama ulivyosema neno lako linapokuja liji bure. Umesema linakuja kwa makusudi ya kutuganga na kutuponya. Bwana Yesu tuponye. Nami naomba yote kupitia jina lako Yesu, amen. Bwana Mungu, tunaenda kujifunza somo linalosema dalili za mwisho wa dunia. Dalili za mwisho wa dunia. Unaweza ukawa unasikia maneno mwisho wa dunia, mwisho wa dunia. Unajua kila jambo kuna mahali lilipoanzia. Bwana sifiwe. Je, lilizuka hili jambo mpaka unasikia mwisho wa dunia, mwisho wa dunia? Hili jambo Yesu mwenyewe ndiye lilisema. Bwana sifiwe. Na kama lilisema, hatuna budi kujifunza dalili za mwisho wa dunia, ili tukizijua zitupe kuishi maisha matakatifu. Bwana sifiwe. Unaposikia mwisho wa dunia, yaani kila jambo litakuwa na mwisho. Hata Waswahili wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na nini na mwisho, lakini mwisho wa dunia na wenyewe utatokea. Mwisho wa dunia maana yake kila kitu unachokiona kitaharibiwa au kitakunjwa kama karatasi. Mungu anasema mbingu za sasa usiku na mchana zinalindwa kwa ajili ya kuchomwa kwa moto. Sasa sisi wanadamu tunaoishi kwenye hii dunia tumefika mahali pa kujisahau, kana kwamba sisi tutaishi milele kwenye dunia. Milele maana yake ni kitu ambacho hakina mwisho. Sasa hakuna binadamu atakayeishi wapi milele. Mwisho wa siku dunia itafika nini? Mwisho. Bwana sifiwe. Tusome Injili ya Mathayo sura ya 24, tasoma mstari wa kwanza mpaka 21, kwa vile muda utakuwa ni mchache, afu baadaye nitaeleza. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, kwa maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote waua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuchukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na waamshwao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala Ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwako kamwe. Bwana sifiwe. Tunajifunza dalili za mwisho wa dunia. Ni masomo ambayo yafundishwi mara kwa mara, lakini ni muhimu kujifunza. Bwana sifiwe. Biblia inasema wakati Yesu yuko hapa duniani, anatembea kijiji na kijiji, mji na mji, mahali na mahali, akihubiri habari njema za ufalme, akiambia watu watubu, ufalme wa Mungu umekaribia. Kuna siku akaingia mji wa Yerusalemu. Mji wa Yerusalemu umejengwa vizuri tangu zamani. Bwana sifiwe. Biblia inasema, unajua mji ukiwa umejengwa vizuri, wale watu wenye mji wanaona kama fahari kutangaza. Wanafunzi wa Yesu wakaanza kumuonesha majengo. Mojawapo ni majengo ya hekalu. Lilikuwepo hekalu lilijengwa vizuri kama hekalu la Mfalme Sulemani. Wakaonesha yale majengo ya hekalu. Yesu alipoyaona yale majengo hakuwasifia kwamba yamejengwa vizuri. Akasema, muone haya, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Halitasalia jiwe wala jiwe ambalo halitabomoshwa. Ni kama mtu unamuonesha fahari yako, umejenga nyumba nzuri au unamiliki labda vitu vizuri, afu mtu anakuambia hivi vitu vyote vinaharibiwa. Baada ya Yesu kusema maneno kama yale, wanafunzi wakauliza swali lingine ambalo linatupa kujua dalili za mwisho wa dunia. Wanafunzi wakamuuliza, lini Bwana hayo yatatokea? Tuambie dalili za mwisho wa nini? Wa dunia. Unajua Yesu alipokuambia halitasalia jiwe hadi jiwe litakalobomoshwa, wakaona hapo itakuwa ni mwisho wa nini? Wa dunia. Sasa Yesu akaanza kuwaeleza dalili za mwisho wa dunia. Na kwa bahati mbaya na Mungu, wakati Yesu anazungumza miaka 2000 iliyopita, yani zile dalili nyingi zinatimia katika kizazi chetu, au karibu zote zimetimia kwenye kizazi chetu. Dalili mojawapo Yesu alozungumza ni dalili ya vita. Akasema ni taifa litaenda kupigana na taifa jingine. Hayo mambo mnaona kwenye kizazi chetu. Mfano kama leo Urusi inapigana na Ukraine, Israel inapigana na mataifa kadhaa. Unaona ni Sudani inapigana, sijui Kongo wanapigana. Yaani karibu nchi yote kuna dunia yote kuna machafuko ya nini? Ya vita. Hayo mambo Yesu alifanya nini? Aliyatabiri. Bwana sifiwe. Kwa nini njaa inatokea? Unajua watu wanapopigana hawatakuwa na muda wa kulima. Muda mwingi watu wamejificha kwenye nini? Kwenye mahandaki. Hiyo inapelekea kuwepo kuna nini? Kuna njaa. Kutakuwa kuna magonjwa. Magonjwa mengine yanatokana na mambo ya nini? Ya vita. Magonjwa yatakuwa yanafanya nini? Yatatokea. Ndio Yesu akasema kutakuwa kuna dhiki, kutakuwa kuna shida, kutakuwa kuna tabu ambayo haijawahi kufanya nini? Kutokea. Bwana sifiwe. Kwa nini tabu inakuwepo? Jaribu kuangalia kwa mfano kama zile nchi ambazo wanapigana, kuna tabu au hakuna tabu? Mwingine unaweza ukajificha mpaka ukafa kwa njaa, kwa sababu ukitokeza utapigwa, ukibaki utakufa kwa njaa. Hizo zote ni ziki. Bwana sifiwe. Sasa Yesu akazitaja hizi dalili za siku za mwisho. Kwa nini Yesu alizitaja hizi dalili za siku za mwisho? Ilikuwa ni kuliandaa kanisa, ni kuniandaa mimi na wewe tuishi maisha matakatifu. Unajua leo watu wanaishi maisha sio matakatifu, yaani kana kwamba ni kusali kama labda ni jumuiya, kama ni kusanyiko la kawaida kawaida. Watu wa Mungu hatuji kukusanyika hapa kwa sala, tunakuja kukusanyika mahali hapa kujiandaa kumlaki Yesu mawinguni. Yesu hatambeba kila mmoja. Yesu ameenda mbinguni kuandaa makao. Katika Injili ya Yohana ile sura ya 14 anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Anasema tumwamini na Yesu. Anasema nyumbani mwa Baba kuna makao mengi. Ya ameenda kuandaa. Kitu kinapokuwa zaidi ya kimoja kinaingia tayari kwenye wingi.
Kuna sehemu jehanamu na kuna sehemu ya uzima milele. Yesu ameenda kuandaa mahali, anasema alipo yeye na watu waliomwamini Yesu watakuwepo kwa nani? Kwa Yesu. Sasa unakuta mtu anasema umeokoka, au mtu unasali ibada, hujali maisha matakatifu, unaona kuishi kama yaani kwa namna yoyote kama kunafaa. Wana wa Mungu, niwaambie hivi, dalili iliyobakia ya mwisho sasa hivi ni kanisa kunyakuliwa. Bwana sifiwe. Kanisa kufanya nini? Kunyakuliwa. Yesu hapa ametaja dalili nyingi. Amesema kwanza watatokea manabii wa uongo. Watatokea manabii wa nini? Wa uongo. Na anasema watadanganya wengi. Yuko nabii mmoja, sitaki kutaja jina, wengi mnamfahamu. Kila anapoenda mahali watu wanakufa au vifo vya ajabu vinatokea, lakini anakusanya watu wengi na anahubiri labda siku tatu, anaenda sehemu nyingine. Alihubiri Moshi, watu wakafa, lakini watu bado wanaendelea kukimbilia. Lakini Yesu alizungumza hilo jambo miaka 2000 iliyopita kwamba watatokea manabii wengi wa uongo na watadanganya wengi. Leo watu wengi wanadanganywa. Mfano Yesu anasema hivi kwamba yani yeye ametupa karama hizi, karama za kuponya, ametupa karama bure. Anasema nimepewa bure, toeni bure. Hao manabii wa uongo wanauza. Ikupe picha wewe mama, ikupe picha wewe baba, ikupe picha wewe kijana, ikupe picha wewe binti. Ukiona mtu anauza karama za Mungu, ujue ni wale waliotabiriwa na nani? Na Yesu, kwamba watatokea manabii wengi wa uongo, nao watadanganya wengi. Watu wanauza vitambaa, watu wanauza maji, watu wanauza mafuta, watu wanauza udongo, watu wanakimbilia kwa sababu ya kutokuijua kweli. Lakini wewe mtu unayesali kanisa la makimbilio, mahali unapohubiriwa kweli, unapoona hata wengi wanadanganyika, ujue hao wamenaswa na manabii wengi wa uongo. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe. Sasa nikupe ufafanuzi kidogo. Sasa unajua Biblia inasema watatokea manabii wengi wa nini? Wa uongo au wapinga Kristo. Manabii walio wengi hawa wapinga Kristo. Unaposikia mpinga Kristo, mtu yoyote anayepinga habari za Yesu ni mpinga Kristo. Leo wako wapinga Kristo wengi. Leo wako wapinga Kristo wengi. Hata katika mtaa wetu wa Gasota wapo, katika wilaya yetu ya Nyamagana wapo, katika mkoa wa Mwanza wapo, duniani pote wapinga Kristo wapo wengi. Ila tutaangalia mpinga Kristo mmoja leo. Bwana sifiwe. Hebu tuangalie hasa kipengele cha mpinga Kristo. Leo tuna wapinga Kristo wengi duniani. Mfano mmoja, watu wanaosema Yesu sio Mwokozi ni wapinga Kristo. Wanaosema hakuna kuokoka duniani ni wapinga Kristo. Wanaosema Yesu sio mwana wa Mungu ni wapinga Kristo. Wanaopinga maandiko matakatifu katika Biblia takatifu wote ni wapinga Kristo. Wapinga Kristo wa namna hii wapo wengi, lakini yupo mmoja anayekuja. Wapo wapinga Kristo wadogo wadogo, wako wengi. Yaani kwa mfano kama mtu anapinga maandiko, labda andiko linasema usiibe, wewe unaiba, unasema Mungu amesema jisaidie na Mungu atakusaidia. Yaani wewe tayari ni mpinga Kristo. Bwana sifiwe. Yaani kuna maandiko mengine sijui ya kipagani, eti jisaidie na Mungu atakusaidia. Mungu anaweza kusaidiwa na mwanadamu. Au wote ni wapinga nini? Kristo. Kunywa usilewe, hao wote ni wapinga Kristo. Mungu anasema ole wake anempa kileo. Jaribu kuangalia barmaid, mhudumu wa bar anaitwa ole wake, sembuse anayekunywa. Alafu wako watu eti dini wanahamasisha kunywa kidogo usilewe. Au Yesu alitengeneza ni divai pale Kana. Divai gani alitengeneza? Unahitaji mwalimu kama mimi nikufundishe. Bwana sifiwe. Unaambiwa divai yani ni zao linalotengenezwa na zabibu. Zabibu inatengeneza mazao mengi. Bwana sifiwe. Mfano kama Tanzania tunalima zabibu Dodoma. Kuna zabibu inatengeneza kitu kinaitwa orange squash, ile inalewesha.
Una zabibu unatengeneza Dodoma wine, ile ni pombe. Hata Yesu alitengeneza divai njema. Kwenye Biblia hii inaandikwa ni kwenu isiwepo hata chachu. Unapoona pombe, yani ndani yake kuna chachu. Yesu anakemea hata yani kutumia nini? Chachu. Leo manabii wa uongo wako wengi, wapinga Kristo wako wengi, wanaopinga maandiko, au wote ni wapinga Kristo. Bwana sifiwe. Ila leo tunataka tuangalie mpinga Kristo mmoja. Bwana sifiwe. Yuko mpinga Kristo mmoja tofauti na hao wapinga Kristo wadogo wadogo. Bwana sifiwe. Huyo mpinga Kristo mmoja ndio nataka tuangalie mchana wa leo. Hebu tusome waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 na ule mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18. Biblia inasema, watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwepo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua kuwa ni wakati wa mwisho. Wana wa Mungu, unaona Biblia kama hii. Hii Biblia ni kitabu kilichopigwa vita sana. Bwana sifiwe. Ni kitabu kilichopigwa vita sana. Kuna kipindi yani Roma walikuwa wanatawala dunia nzima, walishawahi kupiga marufuku hichi kitabu. Ilikuwa mtu ukionekana na hii Biblia yani unauawa. Nataka nikwambie papo unapoona Biblia hii leo imekufikia wewe kwa lugha yako. Watu waliojaribu hata kutafsiri Biblia wengi wameuawa, wengi wameteswa. Na nataka nikwambie kwamba huyo mpinga Kristo ambaye anakuja atakuwa ni mwanadamu kamili. Anaweza kawa ni kiongozi mkubwa hata wa dini ambaye atakubalika na maraisi, atakubalika na wafalme wote. Yani hii Biblia itakuja kupigwa marufuku. Hata leo kuna baadhi ya nchi kama za Uarabuni huko hawaruhusu kuingia na Biblia kwenye nchi zao. Bwana sifiwe. Ni kitabu kinachopigwa vita. Nataka niwaambie mfano kama kanisa letu la EAGT, tunaamini haya maandiko yamevuviwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana tunapoyasoma haya maandiko alafu na kuomba kupitia maandiko, watu wanapokea uponyaji kwa sababu ndani yake iko pumzi ya Mungu. Bwana sifiwe. Sasa huyo mpinga Kristo atakayekuja, huyo mmoja, achana hao wengine niliowataja, huyo mpinga Kristo atakuja kutawala hii dunia yote. Nataka nikwambie, unaona sasa hivi dunia haina amani. Huyo mpinga Kristo atakapokuja, yani yeye atasababisha kuonekana amani ipo na ataunganisha dini zote. Bwana sifiwe. Kwa nini atakubalika? Kwa sababu ataonekana ni mwanadiplomasia mzuri, ataonekana ni mwanauchumi mzuri, ataonekana yeye ndio suluhisho kabisa la kuleta amani duniani. Lakini yeye atakuwa ni mpinga Kristo, atakuwa anapinga habari njema za Yesu, atapiga marufuku hata Biblia isiwepo, kwa sababu anajua Biblia ikiwepo kuna watu watakuwa wanapingana naye, ndio maana anaitwa mpinga Kristo. Sasa wana wa Mungu, huyo mpinga Kristo atakapokuja, yani kanisa litakuwa limenyakuliwa. Bwana sifiwe. Au kipindi chake anachotawala huyo mpinga Kristo, kanisa litakuwa limefanya nini? Limenyakuliwa. Na kwa sehemu watu wengine watadanganyika, wataona kweli labda huyu ndo Yesu. Unaposikia Antichrist, yani maana yake anampinga Yesu wa kweli, afu yeye anajiweka kwenye nafasi yeye kama ndo Yesu. Bwana sifiwe. Kuna dini nyingine unakuta ni eti wanasuda hapa kiongozi wao wanataka kumweka hadhi ya Yesu. Hakuna mtu wa kumweka hadhi na Yesu. Bwana sifiwe. Yesu yani ni jina alokirimiwa Yesu, ni jina linalopita majina yote. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kupata hiyo sifa. Ukisoma katika kitabu cha Wafilipi ile 2 na ule mstari wa 5 inasema, iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya nani? Ya Yesu. Yesu alipojinyenyekeza akawa mtumwa, Akaa kama mwanadamu tena akawa yani mpaka akakubali kubeba mauti. Biblia inasema Mungu akamkirimia jina linalopita majina yote. Ili jina la Yesu linapita majina yote. Ndio maana ukisema kwa jina la Yesu pepo naungua, pepo kweli anafanya nini? Anaungua. Ni jina linalopita majina yote. Bwana sifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie kidogo habari za mpinga Kristo. Yupo mpinga Kristo ajaye anayejulikana kwa majina tofauti katika Biblia. Yuko mpinga Kristo anayekuja anayejulikana kwa majina tofauti tofauti katika Biblia. Unajua kwenye Biblia huyu mpinga Kristo mmoja huyu, ye ametamkwa kwa majina tofauti tofauti. Unapokutana na majina haya, unajua anaongelewa mpinga Kristo ambaye namzungumzia huyo, ambaye atatoka duniani na atatoka miongoni mwa viongozi wa dini kubwa kubwa. Bwana sifiwe. Ukikuta jina mpingamizi, unajua anaongelewa mpinga Kristo. Ukikuta mtu anaongelewa asi, unajua anaongelewa mpinga Kristo. Ukikuta mtu anaongelewa chukizo la uharibifu, unajua anaongelewa mpinga Kristo. Ukikuta anaongelewa mnyama, unajua anaongelewa mpinga Kristo. Hebu tuangalie sasa jina moja ili la mnyama. Unaambia huyu mpinga Kristo atakuwa ni katili, atakuwa ni mbaya kama unavyoona wanyama wakali walivyo wabaya. Huyu mpinga Kristo ndivyo atakavyokuwa na tabia hiyo. Bwana sifiwe. Usidhanie kwamba atampinga Yesu hapa atakutana na mtu ambaye bado anataka kumwamini Yesu wa kweli akakuacha salama, atakulalua. Lengo lake atataka kuhakikisha watu wote wanasaluti, watu wote wanamfuata yeye. Leo Yesu wa kweli imekuwa ni hiari. Bwana sifiwe. Sinatangaza kwamba tubuni, ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Kwani watu wote ni wanatubu? Watu wengine ni kuendelea kujirusha. Bwana sifiwe. Watu wengine ni kuendelea kula bata. Yaani watu wanaona kama ni hakuna Mungu. Biblia inasema mpumbavu ndo amesema moyoni mwake hakuna nani? Hakuna Mungu. Lakini hao wapagani, hao wapenda anasa wamefika mahali pa kuona hakuna nani? Hakuna Mungu. Hivi wewe mtu mwenye akili timamu unawezaje kujiuza? Kujiuza unawezaje? Ni kitendo cha dharau kuona Mungu hayupo, lakini ukijua umeumbwa utamuhofu Mungu, utamwogopa nani? Mungu. Sasa huyu mpinga Kristo jina lake lingine anaitwa mnyama, atakuwa na roho ya kinyama. Unajua ni unaona wanyama kama simba. Simba ni wakali, Bwana sifiwe. Nenda ukaangalia wanavyolalua swala. Nenda ukaangalia wanavyolalua wale wanyama ambao wanaliwa na simba. Yaani kule porini wanyama wanalaluliwa vibaya. Bwana sifiwe. Sasa huyu mpinga Kristo atakuwa ana jina lingine la mnyama, atawalalua watu. Hebu tupite kidogo kwenye maelezo. Kwa nini anaitwa mnyama? Anaitwa mnyama kwa sababu atakuwa mkatili sana kama wanyama wakali walivyo, kama jinsi simba anavyokuwa asivyokuwa na huruma, anavyoweza kumchana paa, kama mbwa mwitu wasivyokuwa na huruma, kama chui, kama dubu, ndivyo huyo mpinga Kristo atakavyokuwa. Ukatili wa kinyama atakuwa nao unaomfanya kuitwa mpinga Kristo. Bwana sifiwe. Huyu mpinga Kristo kwanza niwaambia atatawala hii dunia miaka 7. Na hii dunia wakati anatawala huyu mpinga Kristo, dunia yote nikwambia marais na wafalme watamkubali. Atatawala muda wa miaka 7. Ile miaka 7 anaigawa katika vipindi viwili. Kipindi cha kwanza miaka 3.5 atashughulika sana na watu wa mataifa. Unaposikia watu wa mataifa, iko maana hii, liko taifa la Israeli, au sisi watu wengine ambao sio wa Israeli tunaitwa watu wa nini? Wa mataifa. Kwa atashughulika miaka 3 na wale watu wa nini? Wa mataifa. Hata vamia taifa la Israeli kiharaka, kwa sababu ni taifa lenye nini? Lenye nguvu. Akishakamilisha watu wa mataifa, mataifa yote kwamba tayari wamesaluti, wako chini yake, ile miaka 3.5 ile yani ya pili ndo anaamua kulivamia taifa la Israeli. Taifa la Israeli wanamwamini Mungu sana, Lakini kwa sehemu watadaika, maana Waisraeli mpaka leo wanaamini Yesu bado hajaja. Kwa atakapokuja mpinga Kristo, kwa sababu tayari dunia itakuwa haina amani, dunia imejaa vita, na yeye ataonekana ametuliza. Kwa sehemu hao wana wa Israeli watadaika, lakini ule mwaka tuseme wa mwisho watakuja kumgeuka. Kwa sababu gani? Waisraeli wengi wanaamini hasa kwa habari ya nguruwe kama ni nini, ni najisi. Atachinja nguruwe kwenye hekalu lao, ndipo utajua kumbe usio. Kwa nini amekubali najisi ifanye nini itokee? Kwa hiyo niwaambie wana Mungu, wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye uko Mkristo leo, ishi maisha matakatifu, ishi maisha kumpendeza Mungu, achana kupingana na maandiko. Ukipinga maandiko tu, wewe tayari unakuwa ni mpinga Kristo. Bwana sifiwe. Pili, Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili ile sura ya pili, Wathesalonike wa pili ile sura ya pili, tusome mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasema hivi: basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, aijinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiyo Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwepo pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa, na hata atakapoondolewa, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo, wa kuwapo kwake. Bwana sifiwe. Kwamba wana Mungu hapa, mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa amejaa wingi wa mafunuo, anatuonya au anatushauri kwamba tusidhanie kwamba Yesu alishakuja. Unajua Yesu alishakuja mara ya kwanza, atakuja mara ya pili. Leo ukienda ukakuta makondakta wanavyotaniana, kwa mfano ukamwambia atakuja, wewe umekuwa Yesu. Yaani imekuwa kama Yesu amekuwa Mungu. Aliposema ni atakuja, wanaona kama amefanya nini? Amekawia. Kwa nini Yesu amekawia kuja? Lazima tutafakari hilo jambo. Bwana sifiwe. Yesu ni wa huruma. Yesu ni wa upendo. Yesu hapendi kuona hata mtu mmoja anafanya nini? Anapotea. Anataka kuona watu wote wanaokolewa. Ndio maana tumeona kwamba dalili mojawapo nyingine ya mwisho wa dunia ni habari njema kuhubiriwa kila mahali. Unapoona habari njema zinahubiriwa kila mahali, leo kuna vyombo vya redio vya makanisa viko vingi, ziko TV ziko nyingi za makanisa, mikutano inafanywa kila mahali, makanisa yanafunguliwa kila mtaa, mpaka wachungaji wanagombana, mbona uko kwenye eneo langu? Nataka nikwambie, wala hahitaji kugombana. Kama mtu kama mimi siwezi kugombana. Bwana sifiwe. Naelewa kwamba hii ni dalili ya mwisho wa nini? Wa dunia, kwamba injili inatakiwa ihubiriwe kwa watu wote. Kwa nini Yesu anataka injili ihubiriwe kwa kila kiumbe? Ili asiwepo mtu siku moja akajitetea akasema Bwana sikusikia. Bwana sifiwe. Anataka watu wote wafanye nini? Wasikie, ili wani wageukie toba, watubu, waishi maisha matakatifu. Ndio maana Yesu anaonekana kama amefanya nini? Amechelewa. Sasa dalili zote za mwisho wa dunia zimeshatokea. Sasa huyu mtumishi wa Mungu anasema jamani, Yesu bado hajaja. Isije mtu akatokea akawadanganya kwamba Yesu alishakuja. Anasema Yesu hatakuja.
Yesu ili aje mpaka kwanza afunuliwe huyu mpinga Kristo ambaye anajiinua, anaketi mahali pa Mungu, mpaka kwanza aje huyu. Anasema kitu gani kinazuia huyu mpinga Kristo asitokee? Tafakari vizuri hapo kwamba kitu gani kinachozuia huyu mpinga Kristo asitokee sasa hivi. Anasema kinachozuia mpinga Kristo asianze kazi kwa sababu kanisa bado lipo, kwa sababu kanisa bado halijanyakuliwa. Naposema kanisa sina maana ya jengo. Naposema kanisa namaanisha mtu aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyu mtu ambaye ameamua kuishi maisha ya utauwa, maisha matakatifu, huyu mtu ndo anaitwa kanisa. Huyu mtu akinyakuliwa ndipo mpinga Kristo atakapoanza. Bwana sifiwe. Na Biblia inasema ni hata siku zisingefupizwa, anasema hata wateule yamkini wasingeweza kuokoka. Anaposema wateule, neno wateule lina maana kama nne. Bwana sifiwe. Yaani wateule, kwa mfano taifa la Israeli ni wateule. Yesu Kristo mwenyewe anaitwa nani? Mteule. Kuna malaika wanaitwa wateule. Sisi ambao tumeokoka, si wenyewe tunaitwa wateule. Anaposema kama siku zisingefupizwa kwa ajili ya tabu, kwa ajili ya shida, asingeweza kuokoka hata mtu mmoja. Bwana sifiwe. Ila siku zitafupizwa kwa ajili ya wewe mama, kwa ajili ya wewe baba ambaye wewe ni mteule. Wewe kuokoka, mwana wa Mungu, ujue umeteuliwa. Bwana sifiwe. Ilikuwa sio rahisi mtu kama mimi kuokoka. Bwana sifiwe. Lakini yani kwa ajili ya Mungu akaniokoa. Mimi siku moja nilikuwa napita jiji la Mbeya zamani, nimekaa kwenye basi, nashuhudia kijana mmoja anahubiri habari njema, kweli nikamdharau. Bwana sifiwe. Mimi asili yangu ni Mkeketi. Bwana sifiwe. Sema kweli waloko akili zao sio nzuri. Nani anamsikia huyu mtu? Anahubiri stendi, hana hata chombo, anayemsikia ni nani? Yaani nikadharau kana kwamba anapiga nini kelele. Hiyo mimi kapelekea na mimi niokoke. Bwana sifiwe. Hapo mimi nikaanza kufanya kazi ile ile, na mimi nahubiri stendi, nahubiri yani kwenye treni, nahubiri kwenye mabasi. Siku moja nimeenda kuhubiri kwenye feri, yani mpaka mimi mwenyewe najua mawazo kwamba nani ananisikia, anasema lakini watu wananisikia. Bwana sifiwe. Haleluya. Mpaka leo naendelea kutangaza habari njema. Bwana sifiwe. Unajua kwanza kuna mpinga Yesu, Yesu ndo anakuokoa. Hata Paulo alikuwa anampinga Yesu, baadaye Yesu alifanya nini? Alimuokoa. Nataka niwaambie wana Mungu, wewe umeteuliwa na Bwana. Usione eti umejiokoa, usione umekuja mahali hapa kwa bahati mbaya. Uone Mungu amekuleta hapa, anataka kukuponya na mateso ya jehanamu, kukuponya na mateso ya kipindi cha mpinga Kristo. Huyo mpinga Kristo atakapoanza utawala wake, mfano wewe mama au wewe baba au wewe kijana ukabaki ukaingia hicho kipindi cha mpinga Kristo, nataka nikwambie kitakuwa ni kipindi cha mateso. Tumeona sifa zake, anaitwa mnyama. Anaitwa nani? Mnyama. Mfano wewe tumesikia habari njema anazohubiri, utakuwa na mwanga kidogo, afu kanisa limenyakuliwa, umebaki. Wale watakaobaki kipindi kile cha miaka 7, kutakuwa kuna mateso yasiyokuwa ya kawaida. Jambo la kwanza, kifo kitakuwa kimekamatwa. Leo watu wanaogopa kifo. Unajua mtu yani akikushikia hata kisu unaweza ukatubu, akikushikia hata silaha pisto unaweza ukafanya nini ukatubu. Leo yani watu wanaogopa kifo. Unajua watu wanaogopa wachawi. Usidhanie wanaogopa wachawi, wanaogopa mchawi kwamba atafanya nini? Atamua. Sasa kipindi hicho cha utawala mpinga Kristo, kifo kitakuwa kimekamatwa. Bwana sifiwe. Kitakuwa kimefanya nini? Kimekamatwa. Mateso, shida yoyote unayoiona itaongezwa mara 7. Leo unaweza ukawa unasikia njaa, lakini njaa ikiongezwa mara 7, yani utatamani kula mjusi na mjusi hautashindwa kula, meno yako yatakuwa kama yana ganzi. Nataka nikwambie, utatamani kujiua. Unaweza ukapanda kwenye ghorofa, hata la ghorofa 20 ujitupe. Ukijitupa chini hautakufa, unadunda kama mpira. Nataka nikwambie hicho kipindi kitakuwa cha mateso sio kwa ya kawaida. Nataka nikwambie mpinga Kristo atakuwa na watu wake wanaomsaidia. Ambao unamwamini Yesu yupi? Huyu au yule wa zamani wa Nazareti? Unaweza kusema yule wa Nazareti ukakatwa mkono mmoja, afu maumivu yake yanaongezwa mara 7.
Kina mama leo mnakata nyanya, mnakata mboga, mnajikata angalau kwa bahati mbaya, yale maumivu ni kidogo. Unaweza ukaungua kwenye moto unapika, yale maumivu ni kidogo. Leo mtu unaweza ukawa unaumwa ugonjwa unaokutesa mpaka unaiacha imani, unaenda kwa mganga wa kienyeji, hayo mateso ni kidogo. Yale mateso ya kipindi cha mpinga Kristo yataongezwa, yatakuwa mara saba. Lengo la mpinga Kristo ni kuwatesa kisawasawa watu waliokuwa ni vuguvugu. Ndio maana Biblia inasema tusiwe vuguvugu, tunatakiwa kuwa moto. Unajua vuguvugu ni watu gani? Unakuja kama hapo umeokoka, lakini tena na kwa shetani upo. Nataka nikwambie, ukiwa moto ni kuwa moto. Ukiwa moto kuna watu watakuchukia kwa ajili ya Yesu. Bwana sifiwe. Hata kama unachukiwa kwa ajili ya Yesu, simama tu. Bwana sifiwe. Jaribu kama ni binti, vijana wanakutafuta, alafu yani haukubaliki, haushikiki, watu wanaweza kukudharau, wakadhania labda umekuwa mlemavu. Waambie sio mlemavu, ila ninamhofu Yesu peke yake. Kijana kama wa leo, usipofanya mambo ya uasherati unaonekana kama ni mshamba. Ni afadhali uonekane mshamba kulikoni ukaingia kwenye hicho kipindi. Bwana sifiwe. Leo tunaona watu wengi wanajichafua, watu ambao ni vuguvugu. Vijana wameanzisha style leo ili amuoe kijana mpaka mpige mimba. Mabinti, acheni tabia kama hiyo. Bwana sifiwe. Acheni tabia kama hiyo. Mungu anasema iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mungu anasema kama alivyo mtakatifu na sisi tuwe nini? Watakatifu. Nimesema wanaopinga maandiko hao ni wapinga Kristo. Wanaosema hakuna kuokoka duniani waambie tupo tuliokoka duniani. Bwana sifiwe. Na Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3 inathibitisha kwamba watakatifu walio bora, yaani watakatifu waliopo duniani au ndio bora. Wewe ndio bora. Bwana sifiwe. Haleluya. Acha leo kuna watu wanajiita watawa, lakini tunashuhudia wanapata mimba, wanafanya uasherati, wanafanya uzinzi kwa siri. Nataka nikwambie, ukimwamini Yesu wa kweli, Yesu akaingia ndani ya moyo wako, nataka nikwambie Yesu anabadilisha. Hata kama ulikuwa na kiu ya kutenda dhambi, ile kiu Yesu anaiondoa. Ulikuwa na kiu ya aina yoyote, Yesu anafanya nini? Anaiondoa. Unafanyika kweli kiumbe kipya. Yale ya kale yanapita. Ulikuwa na hasira, hasira anaondoa. Ulikuwa mgomvi, ugomvi anaondoa. Ulikuwa mzinzi, uzinzi anauondoa. Ulikuwa mwasherati, uasherati anafanya nini? Anauondoa. Yaani unakuwa kweli kiumbe kipya. Wana wa Mungu, tuishi maisha matakatifu. Biblia inasema kama vile wakati wa Nuhu. Nuhu alikuwa anahubiri kama ninavyohubiri mimi. Watu walikuwa wanaona kuolewa, wakinywa, wakifanya kazi kama kawaida. Nuhu aliingia kwenye safina wasijue. Parapanda itapigwa mama, unaweza usisikie parapanda. Imebakia ishara moja ya parapanda. Watakaosikia parapanda ni wale tu waliomwishia Yesu maisha yao. Mungu awabariki. Tusimame. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Mungu. Mbinguni, mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Mungu. Mbinguni kuna watakatifu wote wanaomwinua Mungu. Mbinguni, mbinguni Umesema na kijana, umesema na binti huyo, umesema na kusanyiko hili Bwana, kwa habari ya dalili za mwisho. Tumeona Yesu alianza kuwaeleza watu wako kwa habari ya dalili za mwisho, baada ya wanafunzi kuonyesha majengo ya hekalu, ndipo Yesu aliposema wanaoyaona haitasalia jiwe wala jiwe, yote yatabomoshwa. Ndipo wanafunzi wakawa na kiu ya kutaka kujua ni nini dalili za mwisho wa dunia. Asante Yesu, umetufundisha kwa habari ya dalili ya mwisho. Tumeona Mungu atapigana, ufalme na ufalme unapigana. Baba, angalia wakati wetu tunaoishi Bwana, tunashuhudia nchi na nchi zinapigana, ufalme na ufalme unapigana. Mungu mkuu, Mungu mwenye uweza, tunapoona haya mambo uliyoyashuhudia, Mtakatifu, tupe nguvu ya kuishi maisha na mapenzi yako Bwana, maana Mungu wa majeshi umesema iweni wa nyakati zetu Bwana. Watu leo wanajipenda wenyewe, watu wa leo wanapenda anasa kuliko kupenda wewe Mungu. Baba, tunashuhudia leo manabii wa uongo na kanisa lako Bwana, angalia kanisa lako Bwana, angalia watu wako Jehova, uliowaokoa Yesu, uliowaokoa Yesu, uliowaita kwa jina lako Mungu, wape kudumu katika utakatifu, wape kudumu kwa mapenzi yako Bwana, maana katika umesema si wote wakuitao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wako Bwana. Umesema ni wale tu Yesu watakaodumu kutenda mapenzi yako. Baba, angalia watu wako wa dunia siku ya leo, wape neema Yesu, wape neema Yesu ya kudumu kuishi maisha matakatifu, ya kudumu kuna mapenzi yako Bwana, kwa jina la Yesu. Mungu umesema iweni watakatifu kama Mungu wa majeshi ulivyo mtakatifu, ndipo Mungu wa majeshi umesema na sisi tuwe watakatifu Bwana. Baba, tupe neema Baba, nguvu zetu hakika tuwezi, ndiposa Mungu wa majeshi jioni wako mtuma wako, naomba neema kwa mama huyo, naomba neema kwa baba huyo, naomba neema kwa kijana huyo, naomba neema kwa binti huyo, naomba neema kwa kila mmoja atakayesikia maneno haya mahali popote. Baba, kampe neema ya kuishi maisha matakatifu, ili siku moja parapanda itakapopigwa awe miongoni mwa lako Yesu mawinguni. Baba, niseme nini mbele zako Baba Mungu? Ninasema ni asante, pokea sifa Bwana. Amen.